Katika kuendelea kuimarisha sera bora za afya ya umma, waajiri nchini wametakiwa kuweka mazingira rafiki na wezeshi kwa kinamama wanaonyonyesha watoto wao hususan katika maeneo ya kazi. Kauli hiyo imetolewa na Mganga Mkuu wa Wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi, Dr. Alex Mrema, wakati wa kufunga maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji yaliyofanyika kiwilaya katika kituo cha afya Kasekese.
Ndugu wananchi, kubeba mimba na kujifungua au kuzaa ni tendo la kawaida, lakini ni tendo la kuongeza uhai duniani. Lakini mahali pa kazi, kazi zote, bado tuna changamoto kubwa ya kuwa na sehemu maalum kwa kina mama watakaojifungua ili waweze kupata wasaa wa kuwanyonyesha watoto wetu kwa wakati. Unyonyeshaji si jukumu la mama peke yake, bali ni wajibu wa familia, ni wajibu wa waajiri, ni wajibu wa wataalamu wa afya, jamii nzima na serikali kwa ujumla ndani ya maeneo yetu kuhakikisha kina mama wananyonyesha. Wananyonyesha sehemu zao za kazi, iwe maofisini, iwe sehemu zao za biashara, iwe kwenye uvuvi, iwe kwenye maeneo ya kilimo na shughuli mbalimbali za kiuchumi katika maeneo yetu. Shughuli mbalimbali za kiuchumi ziendane sambamba na kuhakikisha kina mama wanawanyonyesha watoto wetu.
Aidha, mratibu wa afya ya uzazi na mtoto halmashauri ya wilaya ya Tanganyika Grevina Kamande, akimwakilisha afisa lishe wa wilaya, amesema kuwa unyonyeshaji wa maziwa ya mama pekee bila kuongeza maji, uji au chakula kingine chochote kwa kipindi cha miezi 6 ya kwanza ni hatua ya msingi katika kuhakikisha mtoto anakuwa kwa afya njema.
Hatutarajii huyu mtoto apate kiu kama utamnyonyesha kulingana na taratibu unazoelekezwa wakati wa mahudhurio yetu ya kliniki. Kwa hiyo tutambue kwamba unapompa mtoto maji unamweka kwenye mazingira hatarishi. Utakuta mtoto anapata matatizo ya kuhara, ni sababu ya kuwapa vitu ambavyo kwa wakati huo hawastahili kupewa. Kwa hiyo tuzingatie kwamba maziwa ya mama ni chakula pekee cha mtoto, lakini vile vile tunasisitizwa kwamba mtoto huyu anatakiwa anyonye maziwa ya mama pekee hadi atakapofikisha umri wa miezi mingapi?
Kwa upande wao, baadhi ya kina mama waliohudhuria maadhimisho hayo wamesema elimu walioipata imewafungua macho juu ya umuhimu wa maziwa ya mama na jinsi ya kumlinda mtoto dhidi ya maradhi katika miezi ya mwanzo ya maisha, huku akina mama wanaofanya kazi wakielezea mazingira wezeshi ya unyonyeshaji wawapo kazini.
Kwa sisi wafanyakazi tunashukuru serikali yetu inatutengenezea mazingira wezeshi ambayo inatusaidia kunyonyesha watoto. Kwanza inatupa likizo fungua, alafu baada ya hapo tunapewa tena muda wa kurudi mapema kutoka kazini. Yaani tunafanya kazi masaa 6 na kurudi nyumbani. Lakini pia nilikuwa na shauri serikali ingeangalia nafasi nyingine ya kwamba tupewe nafasi maofisini au tengenezwe tuna sehemu ya kunyonyeshea watoto, angalau wasikae sana baada ya ile muda ambao tumewekewa kuisha. Baada ya pale kazi moja hadi masaa 9. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali itutengee sehemu maalum ya kunyonyeshea watoto wasikae muda mrefu bila kunyonya tukiwa tumewaacha majumbani.
Faida ya kunanilii ya kukuza mtoto hata kuharisha hamna. Wakina mama wenzangu nawaambia hivi, wafuate masharti mpaka mtoto afikishe miezi 6 ndo umeanza kumpa uji na maji ya kunywa.
Sisi Wasukuma tunasukumizwa hayo maneno kwa kuwa sisi ni Wasukuma, kwamba watoto tunawapa uji wakati hawajafikisha miezi 6. Wakati kama kabila yote wapo ambao hawajui na hawaelewi kwamba mtoto ukimpa chakula hajafikisha miezi 6 inakuwa na madhara.
Maadhimisho hayo yaliyojumuisha watu wa huduma za afya, kina mama wanaonyonyesha na wanajamii mbalimbali yalibeba kauli mbiu isemayo thamini unyonyeshaji, weka mazingira wezeshi kwa mama na mtoto, Huku tukio hilo likipambwa pia na burudani ya muziki kutoka kwa msanii Raymond Lucas maarufu kama Pakapori, aliyehamasisha kwa njia ya sanaa umuhimu wa malezi bora kwa watoto wachanga. Kutoka Kituo cha Afya Kasekese wilayani Tanganyika mkoani Katavi, mimi ni Swau Mkatambo.